Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa maelekezo. Licha ya kwamba sheria na kanuni zimekuwepo zikizuia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, lakini bado kwenye mitaa, kwenye baa na maeneo mengine magari ya serikali yamekuwa yakionekana majira ya usiku. Upi mkakati wa maksudi wa serikali kuhakikisha unazuia kabisa uwepo wa magari maeneo hayo, kwa sababu imegeuka ni kero kwa wananchi, lakini pia inaonyesha kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma bajeti alisema serikali ina mpango wa kuanza kupunguza kununua magari serikalini na watumishi wa serikali waweze kujinunulia magari kupitia mkopo. Ni hatua gani zimefikiwa hadi dakika hii ili kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo umetuambia? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi katika hatua yangu ya mwisho kwamba tunawakumbusha na kuwasisitiza maafisa masuhuri na maafisa na waajiri wote, kwa kuwa sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo ambazo zimeelekeza mtumishi yeyote ambaye anamiliki chombo cha umma na hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 na asiweze kuwa kwenye maeneo ambayo si sahihi kwa muda ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo nadhani nakumbusha tu kwamba sheria zipo, kwa hiyo wanaohusika waweze kuchukua hatua. Na swala la pili ulilolisema, nadhani wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti atalifafanua vizuri kitu gani na wapi serikali imefanya na inategemea kufanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imeliambia bunge lako tukufu kwamba sheria na kanuni za kukataza matumizi ya magari baada ya muda wa kazi, sheria hizo zipo. Je, serikali iko tayari sasa kutoa maelekezo ama kauli kwa wanaosimamia usalama barabarani kuyakamata magari ambayo yanaendelea kukaidi amri hii?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba sheria zipo na kila chombo kimepewa majukumu yao. Nini kinatakiwa kifanye? Nani anatakiwa aione gari iko wapi kwa wakati gani, na kama haina kibali kuwepo mahali hapo kwa wakati huo, bado nasisitiza kwamba serikali inatakiwa ichukue hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa nafasi. Kuna magari mengi sana mabovu, hasa yale ya miradi kwenye halmashauri zetu na kwenye ofisi za serikali. Nini mkakati wa serikali kupunguza magari haya?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa maelekezo. Licha ya kwamba sheria na kanuni zimekuwepo zikizuia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, lakini bado kwenye mitaa, kwenye baa na maeneo mengine magari ya serikali yamekuwa yakionekana majira ya usiku. Upi mkakati wa maksudi wa serikali kuhakikisha unazuia kabisa uwepo wa magari maeneo hayo, kwa sababu imegeuka ni kero kwa wananchi, lakini pia inaonyesha kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma bajeti alisema serikali ina mpango wa kuanza kupunguza kununua magari serikalini na watumishi wa serikali waweze kujinunulia magari kupitia mkopo. Ni hatua gani zimefikiwa hadi dakika hii ili kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo umetuambia? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi katika hatua yangu ya mwisho kwamba tunawakumbusha na kuwasisitiza maafisa masuhuri na maafisa na waajiri wote, kwa kuwa sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo ambazo zimeelekeza mtumishi yeyote ambaye anamiliki chombo cha umma na hasa magari asiwe barabarani baada ya saa 12 na asiweze kuwa kwenye maeneo ambayo si sahihi kwa muda ambao hauruhusiwi. Kwa hiyo nadhani nakumbusha tu kwamba sheria zipo, kwa hiyo wanaohusika waweze kuchukua hatua. Na swala la pili ulilolisema, nadhani wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti atalifafanua vizuri kitu gani na wapi serikali imefanya na inategemea kufanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imeliambia bunge lako tukufu kwamba sheria na kanuni za kukataza matumizi ya magari baada ya muda wa kazi, sheria hizo zipo. Je, serikali iko tayari sasa kutoa maelekezo ama kauli kwa wanaosimamia usalama barabarani kuyakamata magari ambayo yanaendelea kukaidi amri hii?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba sheria zipo na kila chombo kimepewa majukumu yao. Nini kinatakiwa kifanye? Nani anatakiwa aione gari iko wapi kwa wakati gani, na kama haina kibali kuwepo mahali hapo kwa wakati huo, bado nasisitiza kwamba serikali inatakiwa ichukue hatua. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa tuna Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa nafasi. Kuna magari mengi sana mabovu hasa yale ya miradi kwenye halmashauri zetu na kwenye ofisi za serikali. Nini mkakati wa serikali kupunguza magari haya?